Naam, nipo na Machiri wa Yanga, mfia timu huyu shabiki kindakindaki wa Young Africa ambao sasa hivi wanasema wao wanatembea kifua mbele, na tangu naanza kumuona Machiri sijawahi kumuona akiwa hajavaa jezi. Sijui nini siri ya mafanikio yake. Lakini Machiri, natamani uongee kitu kimoja. Natamani wewe unyoshe hichi. Mashabiki sasa hivi wamegoma kabisa ile kauli ya kusema kuwa mpira una matokeo matatu, kwa sababu baadhi ya timu ikifungwa inapoteza kabisa mwelekeo, yani hawaamini kabisa kwamba kuna kushinda, kufungwa pamoja na kudraw.
Ukimwona shabiki anakataa matokeo matatu, bimaana ya sheria katika sheria 17 za mpira wa miguu, yani huyo ni zwazwa na viongozi wake wanatakiwa kapimwe afya ya akili. Si unanielewa? Yani ukimuona shabiki yoyote wa mpira wa miguu, sio Tanzania, dunia nzima, anakataa matokeo ya yale matokeo matatu, bimaana ya kwamba kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Ukimwona huyo anakataa, maana yake ni kwamba anaikataa katika sheria 17 zilizowekwa na FIFA. Huyu anatakiwa yeye binafsi akapimwa afya ya akili kama viongozi wake.
Nazungumza hivi Machiri kwa sababu pale katika viwanja vya Meja Isamuhyo kati ya Simba Sports Club pamoja na Mbeya pale kilipigwa na Simba walipata ushindi. Hatimaye maneno yalikuwa mengi, tumwachie timu Matola, tumwachie timu Matola. Kuna pira kama la Matola, mzawa wa kwanza. Maneno mengi yaliongeleka. Lakini jana upepo umekuwa umebadilika, unaona mbele ya Azam FC matajiri wa jiji wao wameibuka kidedea kifua mbele kwa maana magoli mawili tena dakika 10 za mwishoni, 80 zile 10 za mwishoni ndio ushindi ukapatikana kwa magoli mawili ya haraka haraka. Na mashabiki walipoteana sana pale mbele, wakasema kwa hatumtaki Matola, kila mtu anaongea lake. Hili ndio limemaanisha nikuulize hivi. Unamaanisha hilo zwazwa ni upande wa pili?
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu gani? Kwanza mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi na wanachama wa Simba na namaanisha na viongozi wenyewe, yani viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mwandishi wa habari, sasa hivi sio jana walivyofungwa, mpaka leo hii, sio wamefungwa jana, mpaka leo hii ninavyoongea na wewe siku ya Jumatatu, bado katika kelele zote wanazopiga bado hawaelewi nini ambacho wanakihitaji.
Machiri
Yaani hawaelewi wanachokihitaji kwa wachezaji wao, hawaelewi wanachokihitaji kwa benchi la ufundi, hawaelewi wanachokihitaji kwa viongozi wao. Umeelewa vizuri? Na viongozi wenyewe hawajui nini wanachokihitaji mashabiki na wanachama wao. Wachezaji wenyewe hawajui nini mashabiki wanachokihitaji, nini viongozi wanachokihitaji. Hata wao wenyewe hawajijui wachezaji wa Simba wanahitaji kitu gani ili mashabiki wao wafurahishe. Sijui unanielewa, lakini unanielewa vizuri?
umenichanganya kidogo, umenichanganya sana.
Ah, wewe utanielewa.
Maana hawaelewani, kila mtu haelewi nini ana nini.
Uko vizuri. Maana yake ni hivi.
Mpaka viongozi, mpaka wachezaji.
Hiyo yote inakuja kwa sababu baada ya kumfukuza meneja ambaye alikuwa hana kosa lolote, dhambi ya meneja inakuja kuwatafuna vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu yule bwana ameondoka kwenye timu nzuri ambayo ilikaa zaidi ya miaka 5 kama sikosei, timu ambayo alienda kumchukua Simba.
Kaondoka na kinyongo.
Yule bwana akawapa kombe pale la ligi, akaja hapa, kuja hapa ndani ya hata sidhani hata kama miezi 4 au 5 kafikisha siku 58.
Siku 58.
Hebu fikiria siku 58, maana yake unazungumzia miezi miwili kasoro. Umeelewa vizuri? Tufanye tumpe miezi miwili kwa kumpendelea. Unakuja kumfukuza mtu ambaye amekaa miaka 5 amewapa ubingwa kule, unakuja kumfukuza hapa. Ile ni dhambi ambayo inawatafuna. Lakini yote kwa yote pia nikiwazungumzia watani ni kwamba watani kama wanataka kusimama lazima wajifunze majambo. Lazima.
Wanajifunza kutoka wapi? Kwenye chuo gani?
Mashaallah. Mashaallah. TP Mazembe alishawahi kuja Tanzania kujifunza namna ya kwenda kutengeneza transformation zao, sio? Walikuja kwenye klabu gani?
TP Mazembe.
Mazembe. Sema waandishi, sitaki kubana bana maneno. Oya, we kolo nini?
Kwa faida
Sikiza, kwa faida ya watu ni kwamba kama Mazembe mwenyewe ambaye tunapozungumzia timu bora barani Afrika ambayo wa muda wote ambao wamechukua kombe, si ndio?
Mbita ipasazwe.
Mazembe huwezi kumtoa kwa makombe yake ya klabu bingwa, nafikiri ni mara 5 au mara 6 ambayo amechukua. Umeelewa vizuri? Kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni timu kubwa, lakini ndani ya ukubwa wake katikati hapa alipotea sana Katumbi. Akaona hapana, kuna kitu mimi nakosea. Kwa nini Yanga ndani ya miaka 3, 4, 5 ya Engineers inakwenda juu sana kwa kasi? Alikubali kuja hapa, viongozi wake kuwaleta hapa kuja kujifunza. Lakini sio yeye tu, walikuja Rayon Sports kama sikosei kutoka Rwanda, walikuja Gor Mahia kutoka Kenya, wanakuja kujifunza.
Kujifunza kwa Yanga.
We kujifunza kwa we Simba nani ndugu yangu sio kuja kujifunza. Mimi niwaambie, funika kombe mwanaramu apite.
Afunike kombe aje kwa Yanga naye kujifunza.
Yaani kama unauweka utani ambao sio utani wa kujifunza, wewe bado utabakia kolo tu.
Lakini kama unaweka utani wa kujifunza na kutaka kujua nini ambacho unatakiwa kufanya, njoo ujifunze kwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna kitu kikubwa sana atakipata. Mimi nataka niwashauri Simba, ili migogoro ya mikutano isitokee tena, lazima kuna vitu wanatakiwa wavitengeneze. Jambo la kwanza wavunje uongozi mzima wa Simba Sports Club. Jambo la kwanza, sio Mangungu peke yake. Yaani kuanzia bodi ya wadhamini yote mpaka Simba Sports Club wavunje, na ikiwezekana pia na kusanua, wamtoe na Mo.
Kipenzi cha wana Simba.
Yaani ukisema yeye kipenzi na wakiendelea kumng'ang'ania wana Simba.
Tajiri.
Oya bro.
Timu bila tajiri wanasema haiwezi kwenda popote, na tajiri mwenyewe ni Mo. Mashabiki wambiki tu kwa Mo. Yaani hapo kama umewakosea hivi.
Unajua Mo ni Muhindi lakini roho yake ya Kichaga. Kama ulikuwa hujui. Mo ni Muhindi lakini roho yake ya nini? Ya Kichaga.
Wengine hawajaelewa.
Maana yake ni kwamba Mo sio kwamba pesa hana. Pesa anazo lakini ana roho ya Kichaga ya kutokutumia nini? Pesa. Kwa hiyo kwa sisi ngozi ya Kiafrika na sio sisi ngozi ya Kiafrika, ukizungumzia dunia, kama una pesa na pesa utaki kuitumia, watu wakajua unaitumiaje hiyo pesa, aidha kwenye watu wenye mahitaji au kwenda kuitoa hela kwenye mazingira ya kuwafurahisha na watu wengine. Tunazungumzia Simba Sports Club. Akiitoa pesa ndani ya Simba Sports Club ikawa inazunguka katika mzunguko mzuri, maana yake mashabiki wa Simba na wanachama hawawezi wakauzomea uongozi wa Simba. Lakini wanashindwa kuufurahia uongozi wa Simba kwa sababu gani? Mo mkono wake ni mfupi, hautoki. Pesa anayo lakini kutoa hatoi. Tafsiri yake ni nini? Kwa sisi watu wa pembeni tunasema Mo huna hela. Yaani Mo huna hela za kuwalisha watu ambao wana uhitaji wa kulishwa. Simba sasa hivi ni watoto yatima ambao wanatakiwa kulishwa ili wafurahie malisho wanaopewa na Mo. Lakini kama Mo pesa yako unakaa nayo mfukoni, utaki kuitoa na Simba wakasajili vizuri, Simba wakatengeneza transformation ambazo zina msingi ambao unakwenda kutengeneza msingi kama Dar es Salaam Young Africans wanachokifanya, huwezi kuwapa furaha mashabiki hata siku moja, kwa sababu pesa bado unaendelea kuishikilia. Lakini kama pesa yake anaitoa kwa mashabiki, anaitoa kwa wenye uongozi, inakwenda kufanya mahitaji yale muhimu, kuleta wachezaji wazuri kama kina Zouzoua Pacome, kuleta wachezaji wazuri kama kina Max Nzengeli, akina Diarra na watu wengine. Umeelewa vizuri? Kwenda kujitahidi kufanya mazingira yoyote juu hali na mali, kuwabakisha kina Zimbwe kipindi kile. Walishindwa kuwabakisha wote kwa sababu Mo atoe nini?
Mzigo.
Mo ana pesa lakini sisi tunamtafsiri hana pesa kwa sababu pesa yake haitoi katika sehemu ambayo inastahili kutoka.
Pamoja na Simba kuwa kwenye mabadiliko hivi, maana Simba haikuwa hivi.
Ngoja nikwambie, wote naelewa, tunakwenda taratibu, si naongea kipwani zaidi.
Hapana, mimi mwenyewe mpwani vile nakuelewa.
Unaelewa?
Ukiongea kipwani ndo nakuelewa zaidi.
Sasa labda mimi nije kiuwazi kabisa. Simba kama unataka kunyooka na kama unataka wasogelee sogelee Yanga, kuna mambo ambayo wanatakiwa waende wakayafanya. Jambo la kwanza, wende wakatengeneze sasa hivi kama bodi ilivyowashauri, watengeneze idara ya mashabiki na wanachama. Watakapokwenda kutengeneza idara ya mashabiki na wanachama, akiwa pale mkurugenzi wa kusimamia ile idara kama Yanga wanavyosimamiwa na Ibrahim Samueli. Umeelewa vizuri? Wakiipata hiyo idara, maana yake kazi kubwa atakayoifanya mkurugenzi wa hiyo idara kwanza ni kuwachukua wenye viti wa matawi, kuwafanya kuongea lugha moja. Kisha wenye viti wa matawi watapeleka kwa wajumbe wao, kuwafanya wajumbe na wenye viti wao kuongea lugha moja. Wale wajumbe watapeleka kwa mashabiki, kuwafanya washabiki, wanachama na uongozi kuongea lugha moja. Hiyo ndio sifa kubwa ya idara ya mashabiki na wanachama. Hii hawana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi najiuliza kama kiongozi yule wanamuita Magoli, nani Titus Magoli, kama aliwashutumu uongozi wa Simba na kuwaambia kwamba viongozi wa Simba wanatakiwa kwenda kupimwa afya ya akili, unajiuliza sasa kuiendea hii transformation ya kwenda kutengeneza idara ya mashabiki na wanachama, kama hawa wanatakiwa wende wakapimwe afya ya akili, unajiuliza kiongozi gani atakayefanya takwimu sahihi za kumchukua mtu kwenda kukaa pale kwa ajili ya kuiendesha hiyo idara ya mashabiki na wanachama. Sasa sisi kwa kuwaonea huruma na elimu ambayo tunawapa, kwa sababu sisi ni kisiwa cha elimu, tunawashauri kitu kimoja. Jambo la kwanza, wapige hodi kama walivyopiga TP Mazembe ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Na nyinyi mtawaambia karibu.
Karibuni. Kwanza hawa ni wetu sisi, yani hawa ni wetu, wakiharibikiwa sisi tunaumia. Yani hawa wakiharibikiwa tunaumia juu ya kwamba kuna watu, na ndio maana wale wanahangaika we, mwisho wa siku kwamba huu pumbavu, yani bora mimi bora niende tu Yanga.
Hali wanayopitia nyinyi mnaumia zaidi.
Viongozi wenyewe ndio wanakuwa majasusi ndani ya Ya Yanga wanatuletea habari muhimu, habari yani habari murdhawa zile.
Kwa vitu vinatoka kule kule.
Umeelewa vizuri? Hiyo yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu viongozi wao wametafsiriwa tayari, wanatakiwa wakapimwa afya nini? Ya akili. Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia maana yake ni nini? Wakija pale Dar es Salaam Young Africans watakutana na mkurugenzi mwenye ithibati za kutosha, mwenye weledi wa kutosha, mwenye elimu ya kutosha. Ibrahim Samuel ataweka pale kwenye ubao, atawafundisha moja baada ya jingine. Sisi tumefanikiwaje?
Hapo manake Yanga walimu.
Walimu, yani maana yake ni Yanga wanamfundisha Simba Sports Club kuwaelekeza namna gani mashabiki na wanachama na uongozi na benchi la ufundi na wachezaji wanaongea lugha moja. Nikikupa mfano mmoja, Yanga juzi kati hapa waandishi wa habari, nazungumzia wachambuzi wa habari wengi walikuwa wanamponda sana Prince Dube. Kama una kumbukumbu nzuri.
Na kumbukumbu
Akifanya zuri anazomewa, anasemwa vibaya. Akifanya baya ndo zaidi. Lakini mwisho wa siku kutokana na hii idara hii inakwenda kuwatengeneza mashabiki na wanachama kuutetea uongozi, kutetea wachezaji na kuutetea wanachama wao na mashabiki wao, kwenda kusimama mstari mmoja kuongea lugha moja. Wakati anasema vibaya na vyombo vya habari, watu walisimama njia moja na kuanza kumsifia nani? Prince Dube. Akigusa mpira amekosa goli, watu wanashangilia Dube, Dube, Dube. Akifunga goli ndio kabisa ameshawahi kutoka Dube, ametolewa dakika ya 70, nakumbuka ilikuwa mechi sio na Mtibwa ile. Ametoka lakini watu wakaanza kumchangisha nini? Wanachanga hela wanampa. Hajafunga hajafanya chochote na watu walizomea mno kwenye vyombo vya habari. Sisi tukaanza kumchangisha tukamjaza mahela. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo yote ni nini? Huyo ni Ibrahim Samuel ndani ya idara yake ya mashabiki na wanachama. Kwa hiyo alichokuwa anatakiwa kufanya wao kukutana na Ibrahim Samuel ndani ya klabu ya Yanga, awaeke katika ubao, awafundishe namna mashabiki na wanachama unawaunganishaje ili waongee lugha moja na wachezaji na uongozi mzima. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo takiwa wao walifanye, wakiona aibu kumuinkuja klabuni kupiga hodi na kuomba hiyo ridhaa ya kufundishwa, wakiona aibu basi wazunguke kwa mlango wa uani wampigie Engineer simu. Bwana tupe ofa ya Ibrahim Samuel. Na mimi kwa kuwasanua, Ibrahim Samuel sio kama hauzwi. Bilioni 15 Ibrahim Samuel unamchukua kwenda kutengenezea idara ya mashabiki na wanachama.
Bilioni 15 ndio mnamtoa pale.
Bilioni 15 tunawaachia, yani kwenye bilioni 20 tunawaachia bilioni 5 waendeshe timu yao. Sio, unanielewa? Kwani Mo kaeka shilingi ngapi? Hajaweka benki, tunasema Mo kasema bilioni 20. Kwa kama ni bilioni 20 anazotaka kuziweka Mo, sisi tunawauzia Ibrahim Samuel ili kwenda kuitengeneza idara ya mashabiki na wanachama, ili kwenda kuitengeneza isimame kama ilivyosimama Yanga. Watupe bilioni 15, tunawaachia 5 kwa ajili ya kuendeshea timu yao. Alafu yule Ibrahim Samuel utaona atakavyotaka kuigeuza ile timu. Timu inakuwa ya kisasa kama unavyoiona Yanga. Pira sambusa, pira minyama, pira pasi milioni na vitu vingine linatembea namna hii.
Inatembea namna hii.
Vibaya mno, mashabiki na wanachama wanaongea lugha hii. Tunakaa ndani ya dakika 10, dakika 80 tukiwa namna goli, tunataka bao, tunataka na goli linafanya nini?
Imo Machiri, shukrani sana. Machiri, shukrani kwa kuwapa elimu baadhi ya mashabiki na upande wa pili ambao wanahitajika kupata furaha, kurudi kwenye furaha. Machiri, una neno moja la kumalizia.
Nataka nimalizie. Ukitoka hapo, kama wakishindwa kumuingia engineer kwa hizo bilioni 15, wamuingie engineer sio kama rais wa klabu. Wamuingie engineer kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu ulimwenguni. Maana ukisema dunia ni ndogo, ulimwenguni wamwambie kaka, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba sisi vijana wako, kwa sababu kule watu wanatakiwa wakapimwe afya ya akili viongozi, na hatuna kiongozi kamili.
Sisi vijana wako, wewe mwenyekiti wetu.
Tunakufuata kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu duniani ulimwenguni, si ndio? Tunakuomba tufanyie research ya mtu makini kama ulivyomweka nani, Ibrahim Samuel, atuendeshe timu yetu. Asante sana.
Tafsiri yake Yanga mpo tayari kuwasaidia Simba.
Sisi muda wote, saa yoyote, bwana, hatuna kinyongo na Simba Sports Club.
Ila waje wawaombe, ila waje wawaombe.
Muda wote, muda wote, saa yoyote.
Amjitolei hadi waje wawaombe.
Kaka, tujipeleke wenyewe.
Mnataka kuwasaidia.
Bosi ajipeleke kwa maskini.
Basi nikushukuru.
Maskini anatakiwa aje kwa bosi kaka. Asante sana.